Kinyonge nyonge.
Imeniuma sana.
Inakuuma nini wakati umetoa sare?
No.
Sasa kama sare imekuuma, ungefungwa ungekuwaje?
Sio kutoa sare na wale, sio kutoa sare na wale jamaa. Wale mambo mwitu.
Kwa nini kutoa sare wewe unaumia wakati kwenye ngao ya jamii walikupiga 2-1?
Walibahatisha. Walibahatisha na ndio maana leo niliwaonesha mpira hapa.
Na leo wamefanyaje? Walibahatisha kule na leo wamefanya nini?
Leo unaona wanachekelea sare, wanachekelea sare. Walibahatisha.
Kikubwa ni kipi ambacho kinawafanya nyinyi leo muweze kukosa ushindi kwa wewe ulipokiona?
Mpira ni mchezo wa makosa, alafu mpira ni una matokeo matatu, pia mpira una bahati. Wao walikuwa na bahati leo.
Kwa hiyo katika yale matokeo matatu wao walikuwa na bahati. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya nne sasa.
Walikuwa na bahati. Ya nne walikuwa na bahati tu. Lakini leo wanakufa hapa. Na ndio maana uwanjani hawakuja. Wewe hujaona? Haujaingia uwanjani.
Mabango kibao yamejaa, mabango kibao yamejaa.
Umeona
Hawakuja, wameogopa.
Mabango kibao yamejaa.
kwa wale waliokuwa
Wanatujua, tunawajua na tutawajua. Kama nilivyosema, tunawajua, wanatujua na tunawajua. Na ndio maana wameogopa kuja uwanjani.
wakati mnatoka nyumbani, wewe Mpogoro ulikuwa unategemea leo mnashinda goli ngapi? Maana ulikuwa mna uhakika.
Nilikuwa nategemea nimfunge 2-0 huyu leo.
Kipi kilichoshindwa kuweza kuwafunga hawa goli mbili?
Ndio maana nikasema kuna bahati.
KAYOKO Yanga.
Ndio maana nikasema leo mpira mchezo wa bahati, wana bahati hao jamaa.
Mjomba.
Wana Mungu pia. Washukuru.
Sio bahati tu mjomba.
Ila tunasemaje? Tunasubiri raundi ya pili.
Kabla ya kucheza raundi ya pili siku ya Alhamisi tarehe 27 mnakutana na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Unawatumia salamu gani?
Yaani wale jamaa ni ndugu wale Azam wale. Sababu ni timu kama ya kawaida, tutafunga goli mbili tu.
Kwa nini timu ya kawaida wakati usajili wao mzito?
Wamefungwa juzi na KMC hapo na usajili mzito wameutoa wapi? Wameutoa wapi usajili?
Lakini amedraw na mtani wenu ambaye leo mmetoka naye sare nyinyi.
Wasa wale Yanga hawana timu babu. Mbona nikumbusha wakati Yanga hawana timu?
Lakini pia Simba haina rekodi nzuri katika uwanja wa Azam Complex. Haijawahi kushinda pale, inatoaga sare.
Sasa tribune tunaweka rekodi. Usiishi kwa kukalili babu. Kukalili hakutakiwi. Tribune tunaweka rekodi, tunawapiga pale.
Nikukumbushe Mpogoro, mechi hii mlitarajia mtashinda, lakini mechi ijayo mnacheza na Azam, mnategemea mtashinda.
Tutashinda mbili. Na atone matokeo kwamba tutashinda mbili na mimi nakuomba tukutane Azam Complex.
Msiende na matokeo yenu uwanjani. Mkifungwa
Hatufungwi. Hao nasema wewe babu, unakuwa mtabiri kama Sheikh Hussein.
Mgunda ndo safari. Mkifungwa Mgunda ndo safari.
Mgunda, Guardiola mnene, yule kocha wa dunia hajawahi kutokea. Tukiwaamini wa kwetu wanaweza. Nani kibarua chake? Nani kibarua chake? Nani kibarua chake kina mashaka hivi? Kina mashaka hivi. Na mimi nakwambia hivi, mechi mbili nakupa za ndani kabisa hizo. Na wewe wako usijui hizo.
Yaani hizo za ndani, yani ndani yani mpaka mwisho kabisa.
Za ndani, za ndani, za ndani. Mechi ile iliyobaki kimataifa ile akipigwa Nadi hatuko naye hapa. Nakupa za ndani hizo.
Hawa Tunisia.
Nakupa za ndani hizo.
Nani kakwambia?
Nakupa za ndani. Si ndio maana za ndani.
Nimezichukua. Nimezichukua, nitakutafuta.
Za ndani. Ndio maana za ndani. Tukutane Azam Complex.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sijui wewe nakuuliza wewe.
Pila limetembea. Kilichobaki leo, kilichowabeba ni ile kitu tunaita bahati. Lakini tiketi ya ndege sisi leo ni ile bahati hatuna, lakini tulichokuwa tunataka sisi, shehe, waliotoa sare, walioitafuta sare ni wao.
Bahati mlikuwa hamuna. Mbona mmetoa sare kama bahati?
Uone pila lilivyokuwa linachezwa lile blaza. Ukisema sisi tumetafuta sare, ina maana tumetoka nyuma, tumepambana kwa hali na mali kuweza kurudisha goli. Blaza, ninachokuambia tiketi ya Nasbidin iko kule kule kwao. Yaani akitoka hapa akishagongwa moja, akienda kule wanamwachia na mabegi. Simba sisi, umeona mpira. Juma Mgunda ni kocha, Pepe Guardiola mnene, mbinu za kishujaa. Unaona wachezaji sasa hivi wamebadilika. Unamuona mchezaji kama Mzamiru Yassin, namkumbuka Fabregas, kama unamwangalia Mzamiru Yassin anavyocheza, Fabregas Mtubu. Umemwona Moses Phiri leo walikuwa wanacheza mabeki wanamwangalia tu Moses Phiri. Fiston Mayele kule ameachwa, hakufanya chochote. Moses Phiri kakaa na watu zaidi ya 6. Blaza, ninachosema wajipange, na wale waandishi uchwala wa kusema kwamba Yanga bingwa wajiandae. And then ukitaka kuni KAYOKO, in short kuhusu KAYOKO, ndugu zangu, mimi namjua KAYOKO fika. Sawa, KAYOKO amekuwa namjua amekuwa sifa pale.
Unamjuaje KAYOKO wewe?
Sawa. Sifa alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anachezesha chezesha. Mwisho wa siku akamchukua jeshini. KAYOKO ni Yanga, lakini sisi hatumlaumu. Hayo yote tungetengeneza nafasi nyingi tukawaadhibu, tungemlaumu. Kwa leo simlaumu. Japo kuna makosa aliyoyafanya ni ya kibinadamu, tunamwacha. Ila ninachosema blaza, jiandaeni. Mkitaka niite Jemedari Saidi Kazumali, tutawanyosha. Wachambuzi waambieni wawe wa kweli, wasiwe wanafiki. Simba hii unaipelekaje kucheza na Yanga?
Shukrani sana, shukrani sana.
Unasema ni underdog. Sio kweli, inauma.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Lumumba, mkazi wa Mbagala, tawi la mpira na mipango timu.
Ulikuwa unaangalia saa, ulikuwa unaangalia nini? Muda ulikuwa unaona dakika 90 hazijafika bado.
Nilikuwa naangalia muda kutokana na hawa mabwana waliotafuta sare, wamepambana kuitafuta sare kwa kweli. Mimi nasema Mgunda ni kocha ambaye kwamba hana mpinzani kwa Bongo hapa. Kwa hiyo niseme nikumbushe TFF waache kupanga marefa wanne kwa mechi mbili. Yaani kwamba hawa TFF ikae makini sana. Kwamba kila mechi ya Simba na Yanga marefa wako wanne. Haiwezekani mechi moja achezeshe, yani mechi mbili achezeshe refa mmoja. Wako marefa chungu nzima, inakuwaje KAYOKO, LSC, Ndairagije, Emmanuel Mandembwa? Leo hii unaona vijana
Kwani nini kimetokea? Kuna goli mlishinda KAYOKO akalikataa?
kweli goli kuna faulu ambazo hazikuwa, ile faulu sio sahihi ile. Alafu imefikia hatua amekataa penati ambayo kwamba ilikuwa ni penati ile, amezuga kabisa, amekataa.
Nani aliangushwa?
Unaona bwana, pale alianguka bwana huyu nani huyu aliyetoka ameumia kidogo.
Nani aliangushwa? Mwenda.
Mwenda. Unaona bwana? Kwa hiyo vitu vingine hawa marefa na wao wanaangalia. Unaona? Wasilete mambo ya kupanga CV. Wao wanaangalia na uwezo wa kocha. Na Nabi safari hii ndio tiketi yake itamkuta hapa hapa, anaondoka kwa Tunisia.
Mechi ijayo mnacheza na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Hamna matokeo mazuri katika uwanja wa Azam. Hamjawahi kushinda pale. Unasemaje kuelekea mechi hiyo?
Kwa kweli kwa mechi ya tarehe 27 Jumapili kwangu mimi ni nyepesi sana na najihakikishia kwa 100% mimi pale pale nachukua pointi 3 narudi zangu nyumbani kutulia na acha salamu kwa wengine.
Bado unabaki kuwa kileleni. Unaambia nini watani zenu?
Kwanza tushangilie kuwa kileleni na sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Yaani tushangilie kweli kweli. Unaona bwana, sisi ndio tunawakilisha nchi hii. Waangalie ujue kamba hawana timu, hawana wachezaji. Wanasajili kwa ajili ya Simba wao. Sisi tunasajili kwa ajili ya kwenda kimataifa mbele zaidi. Unaona wameingia, wamepigwa nyumbani, wamepigwa nje, wamerudi hapa wanapigana wenyewe mazoezini huko. Sisi hatuna tatizo.
Shukrani sana.
Naam.